Toka Mbezi Beach kule nyumbani kwa Diamond Platnumz, usiku wa kuamkia leo imefanyika sherehe na sherehe hii ni kufuatia ndoa ya Esma Platnumz pamoja na mumewe Jembe One. Ndoa hii imefanyika juzi, lakini jana zilikuwa sherehe za kuwatunza pamoja na kuwapa zawadi mbalimbali maharusi yao, na zaidi ilikuwa ni kwa dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Ndoa hiyo imefungwa juzi, lakini jana ilikuwa ni sherehe nyumbani kwa kaka yake, napazungumzia kwa Simba la Masimba Dangote, Chibu D Chibu Denga. Sasa wakati usiku ule zoezi zima la sherehe hiyo linafanyika, msanii pia kutoka WCB Mbosso Khan Mshedede alipata wasaa wa kuzungumza na mtangazaji wa Manara TV. Moja kati ya vitu ambavyo aliulizwa ni ndoa yake itakuwa lini, lakini pia ana kipi cha kuzungumza mara baada ya Esma kusema kwamba hii ndio itakuwa ndoa yake ya mwisho. Hatarajii pia kufunga ndoa nyingine kwa sababu yeye pamoja na Jembe One wameweka nadhiri ya kuishi na kuzikana. Kwa hiyo Mbosso pia akasema kwamba hana shaka kuhusiana na usemi huo wa Esma Platnumz kwa sababu yeye mwenyewe ndo mwanandoa ambaye ameingia kwenye ndoa mpya, lakini pia yeye ndo ameweka ahadi hiyo kwamba hawataachana na mumewe. Kwa hiyo yeye hana chochote cha kuongeza hapo. Lakini kuhusiana na Mbosso ataoa lini, mpaka sasa hivi bado hatujui, kwa sababu Mbosso anasema kwamba ataoa tu muda ukifika, kwa sababu pia anashuhudia mabradha wake wengi sana ambao ni wakubwa kwake, lakini pia wana mafanikio makubwa, lakini bado hawajaoa hadi this time around. Lakini pia kuhusiana na ugomvi wa Zuchu na Diamond Platnumz ambao unaendelea, Mbosso pia aliulizwa, yeye kama msanii kutoka WCB, yeye kama mwanafamilia pia anaofahamu Diamond pamoja na Zuchu, amekuwa nao karibu kwa muda mrefu, ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea, lakini amesema no comment. Anachofurahia yeye ni kumuona Zuchu akiwa na furaha, at the same time amuone Diamond Platnumz akiwa na furaha. Lakini kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya wawili hao, yeye hana chochote cha kuzungumza kwa sababu yeye ni msanii tu pale WCB, wala sio mshauri wa mahusiano ya watu, wala hajui nini anaweza akasema ambacho kinaweza kikafaa sana kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Hicho ndicho ambacho amezungumza Mbosso Mshedede, na kuwekea sauti yake hapo umsikie ambavyo alikuwa anafunguka moja kwa moja usiku wa kuamkia leo kwenye sherehe za Esma Platnumz nyumbani kwa Diamond.
Neno lake Esma moja ambalo amezungumza siku ya jana ni kwamba hii ni ndoa yake ya mwisho. Unakubaliana nayo?
Naamini 100%.
Wewe kama mdogo wako unafikiri ndoa ziko ngapi sasa hivi?
Hizo nyingine mimi hazinihusu, mimi naitambua hii hapa.
Hii ya leo hii ndio unaitambua.
Hii ndo naitambua.
Una lipi la kumwambia sasa dada yako katika maisha yake mapya ambayo ameamua kuanza?
Mimi sijawahi kuingia kwenye ndoa, kwa sina cha kumfundisha, ila naweza nikamwambia tu dada yangu, ndoa ni ustahimilivu. Kwa sisi ambao tumekaa na wazazi wetu tumeona wamegombana, wanarudiana, wanakaa sawa, ndio maisha ya ndoa yanavyokuwa. Kwa hiyo namwombea kheri kwenye ndoa yake, wakakae kwa amani kama walivyojuana, wakazoeana na wakapendana, basi Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye mapenzi yao na ndoa yao na familia yao kwa ujumla, ije kuwa na amani tele.
Mbosso, umri unaenda Mbosso.
Umri unaenda.
Unaoa lini?
Nitaoa.
Lini?
Nitaoa na kaka zangu hajaoa, mimi na wainini shehe. Nitaoa.
Lakini katika kitu ambacho kimehit sana points siku hii ya leo ni ugomvi wa kaka yako Diamond Platnumz na Zuchu. Huko pale kati kidogo.
Hilo siwezi kuligusia. Hapo unamgusia bosi wangu na msanii mwenzangu. Kwa hiyo siwezi kuligusia hata kidogo hilo.
Lakini wanafamilia wamegusa yao bwana, tusikie kwanza.
Hao na familia, mimi msanii.
Lakini umependezwa na kitu ambacho kimetokea ama hakijakupendeza?
Wao watachopendezewa nacho, mimi nitapendezewa nacho.
Hicho hicho.
Hicho hicho.
Hauchagui upande.
Ila napenda niwaone wakiwa na furaha.
Ndio.
Nini maoni yako pia kufuatia kauli hizi za Mbosso Khan Mshedede kuhusiana na swala zima la yeye kuoa, kuhusiana na swala zima la ndoa la Esma Platnumz, lakini kuhusiana pia na hichi ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu jana ametangaza hadharani kabisa kuachana na Diamond. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. My name is Mausha Prasta. Hakikisha pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media. Pale mjini Facebook ni VOT Media TZ. Subscribe YouTube channel yetu pia, hakikisha una comment, una share na ndugu jamaa na marafiki waweze kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa VOT Media. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa wa Kaluta hapa hapa Mwanza mjini. Hapa amejikita katika kuuza bidhaa zote ambazo ni maalum kabisa kwa kuremba nyumba yako. Nazungumzia makapeti, maduvet, mablanketi, mazuria ya kisasa, mataulo ya kuogea, crocs na vitu kadha wa kadha. Fika pale mtaa Kaluta uweze kupata bidhaa nyingi ambazo pia ni za kisasa alafu ni original kabisa. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.